Audio Jungle. Audio Jungle.
Mimi ni mtoto wa Mungu. Hauna sehemu kwenye maisha yangu. Wewe shetani sikia. Wewe mchawi sikia. Mganga sikia. Adui sikia. Ni mali ya Yesu. Wewe hauna sehemu kwenye maisha yangu, kwa watoto wangu, kwenye kazi yangu, kwenye uchumi wangu. Jina la Yesu, jina la Yesu. Sema Yesu nakupenda sana.
Yesu nakupenda sana.
Niko tayari kusikia.
Niko tayari kusikia.
Somo letu la leo, andika imani.
Ni somo la leo. Andika imani.
Andika imani.
Andika imani.
Andika tu neno imani.
Andika neno imani.
Najua neno imani umelisikia maeneo mengi.
Manchi neno imani. Ulichokuwa imani ugingi.
Yamkini hata mimi niliwahi fundisha.
Tosa tena pena wachi kufundisha.
Lakini Roho wa Mungu amenituma kwetu tena leo kwa kusudi maalum, kwa sababu ya wewe uliyekaa.
Lakini roho joka Mungu nitumishika bekwitu lelena kwa kusudi maalum, kwa sababu jogo kuwepo kutelipamba.
Andika imani.
Andika imani.
Andika imani.
Andika imani.
Waebrania sura ya 11
Ibrania sura ya 11
na mstari ule wa 6.
mstari wa 6.
Ibrania 11 mstari ule wa 6.
Waebrania 11 mstari wa 6.
Ibrania 11
Waebrania 11
mstari wa 6.
mstari wa 6.
Bible inasema, lakini pasipo imani
Biblia jipwaga, lakini pasipo imani
haiwezekani kumpendeza,
ngatuwezi kumpendeza.
kwa maana mtu amwendeaye Mungu
Kwa maana mundu anzende Mungu
lazima aamini kwamba yeye yuko
lazima juamini ya kwamba ndio
na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
kwamba bapeke sababu bandu bantafuta,
Huwapa thawabu wale wamtafutao.
apeke sababu bandu bantafuta.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa maana pasipo imani
Kwa maana pasipo imani
haiwezekani kumpendeza Mungu,
ngasekuwezekana kumpendeza Mungu,
hata kama umevaa suti kama apostle.
hata kama naguwe kisuti kama apostol.
For without faith you cannot please God.
Bila imani huwezi kumuona Mungu.
Utakuwa unafanya kazi ya bure.
Uhenga kasi ya buwaka.
Kwa hiyo tunahitaji imani kwenye maisha yetu
Tuhitaji imani katika maisha yako
ili Bwana Yesu atusaidie sana.
ili Yesu jutujangatia sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bible inasema pale chini, kwa maana mtu anayemwendea Mungu,
Biblia jipoga kama hospitali. Kwa maana mundu yoanzende Mungu yotujendapo madhabahu
mtu anayeenda madhabahuni, lazima kwanza kabla hajatoka nyumbani kwake amini kwamba huyo Mungu yupo na kwamba Mungu hapo mahali anapoenda
lazima hoti kabla ya jikuba kwa kunyumba yake kuamini watu kwamba Mungu ndio jupo na kwamba kwa Mungu yuko mali kwa nyanye
huwapeana watu thawabu
yapeke bandu sawabu ya mahitaji gabo.
za mahitaji yao. Baada ya kuamini hivyo, anaruhusiwa kwenda.
Baada ya kuamini yena yena juruhusiwa kujenda.
Piga Yesu makofi mazuri ya imani.
Pegela Yesu makofi ya sapi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waebrania anasema hivi.
Waebrania jupwaga
Wacha nisome Biblia ya Kizungu.
netizoma Biblia ya Kisungu
Hebrews 11 verse 6. Tunaanzia pale.
sura ya 11 mstari wa 6.
Bible inasema, and without faith
Biblia jipwaga, lakini pasipo imani
it is impossible to please God, because anyone who comes to him must believe that he exists and that he rewards those who earnestly seek him.
haiwezekani kumpendeza Mungu. Maana kila mmoja anayekuja kwa Mungu anapaswa kuamini kwamba yeye yuko
Anyone who comes to him,
Kila mmoja anayekuja kwake anatakiwa kuamini kwamba ataweza kupewa thawabu kwa wale wanaomtafuta.
he must believe that he gives the rewards for those who are going to him. You must believe before you come here.
Anatakiwa kuamini kabla ya kuja hapa.
You must believe that our God is going to heal you, that our God is going to deliver you, that our God will bless you.
Unatakiwa kuamini kwamba Mungu wetu anaweza kunipa thawabu, kwamba Mungu wetu anaweza kunifungua, kwamba Mungu wetu anaweza kuni.
Kama utaamini, hata ukija hapa
Kama hutaamini ngangwe kuamini hata kama nakukipamba
utatoka kama ulivyokuwa.
ngisikuboka kama kuchita.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na nisema huu ni mwezi wa imani.
Nambwali bongo mwe imani.
Usipomuelewa apostol anapozungumza,
Kama nanga seguhili kwa posta jikolobeka.
miezi itakuwa inaenda, wewe tumekuacha nyuma.
Miezi ndakuyetuana. Wetu kule iko nyuma.
Nataka ujifunze kitu kimoja.
Mbala kulibola sindu simo.
Kila mwezi katika mwaka 2023 nimekuwa nikitamka kauli mbiu ya mwezi huo.
Kila mwezi katika mwaka 2023 nobula kauli mbiu ya mwigula.
Hii inamaanisha nini?
Kimaanisha kigula.
Hata wewe unayeishi hapa lazima utembee kwenye hizo kauli mbiu, kwa sababu zimeshikamanishwa na muujiza wako.
Hata kama wewe kutama pamba, ubidi kujienda katika kauli mbiu, kwa sababu kikamala nini miujiza yako.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
For without faith hatuwezi kumpendeza Mungu.
Kwa hiyo pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu.
Muulize jirani yako, unaelewa kweli?
Kundaje na kuelewa kweli.
Maana unajua nilipokuwa mwalimu enzi hizo
Maana na mwalimu enzi jela.
nilikuwa na wanafunzi vichwa ngumu, vichwa jiwe.
Na bina wanafunzi imutu igumu. Imutu lilibu.
Haleluya, ambao hawaelewi.
Amen. Bombinga sehelebwa.
Wacha nikwambie jambo moja.
Nena nokupwagira jambo lili.
Hata kama ni mara yako ya kwanza kufika,
Hata kama mara yako ya kwanza kuika pamba, Yesu ndiye tukuleta kipamba.
Yesu ndo amekuleta. Anajua atakachokutendea.
Yumani sasa jukuhengera.
What you have to do ni kuamini kile ambacho neno linasema.
Nini cha kufanya? Kuamini tu. Neno silikuaga.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo mtu amwendeaye Mungu, mtu amwimbiaye Mungu, mtu anayehubiri, mtu anayetaka kupona, mtu anayetaka kufunguliwa, lazima kwanza aamini huyo Mungu yupo
Mundu yoanzende Mungu. Mundu yoanzende Mungu. Mundu yojuhubiri. Mundu yojipala kupona. Mundu yojipala kufunguliwa. Lazima wote yuhamini ati Mungu we bibi kabla sikwenda sokapi.
kabla hajafanya chochote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na nitakapokuwa leo naendelea kuhubiri hapa,
Nangese ndiye kuhubiri pamba.
ukiwa na imani ninayozungumza,
Na kubini imani jengo labeka pana.
Mungu atakuchukua hapa, atakupeleka kwa nyumba yako, utaanza kuona vitu vinatokea.
Mungu kisitukujuku hapani hapa. Mukukupeleka kunyumba yako. Isikuanza kubona hindu yende kukupiti.
Kama kulikuwa kuna manyoka yanaishi mle ndani, utaanza kuona yanafungasha virago yanaondoka.
Kama naga bimajoka gatama nkati momo. Isikuanza kubona juwila leo kuanza kuboka.
Kama kuna mtu alifunga watoto wako,
Kama naye bimundu yokuongesha bana bako.
Mungu atakuchukua hapa in the realm of the spirit,
Mungu kisitukujuku pamba. Kwa njia ya Roho Mtakatifu atakupeleka mpaka kwa bana bako.
atakupeleka mpaka kwa watoto wako. Utaanza kuona kuna vitu vinamwachilia mwanao
Usikuanza kubona hindu ianza kwenda kati ya mwana wako.
ukiwa na imani.
Kama nakubini imani.
Siku moja nilikuwa namwambia Mungu, Bwana Yesu, hao watu tukiwa tunazungumza imani ya mkini hawaelewi.
Isoma limo la Mungu. Bwana Yesu. Bandu balengo la beka imani kusugo yapa.
Hawaelewi tukiwa tunasema imani.
Ngasi yetu ahele kwetu kwa imani.
Kwa sababu yamkini wameisikia sana imani.
Tosa imani ajogini kweli.
Wamesikia kwenye redio watu wanazungumza imani.
Ajogini ndedi weko la beka bali imani.
Wamesikia kwenye TV watu wanazungumza imani.
Ajogini kuTV kama ikole kwa bali imani.
Wanamwambia uwe na imani, uwe na imani.
Bapo ajimbia imani ndia imani.
Lakini hawakuwahi kuelewa.
Lakini ngasibawahi kuelewa.
Nikamuuliza sana Mungu, lazima nipate jambo linalotoka kwako we mwenyewe Mungu la kuwaambia hawa jamaa kuhusiana na imani.
Ndio cha kweli Mungu. Lazima mbatali jambo lili kuuma kwa kugwepa kwa Mungu. La kwa pwagi bandu aba kuhusiana na imani.
Kwa sababu watumishi wa Mungu wamekuwa wakituambia uwe na imani, uwe na imani, na wanakuacha dilema, unaning'inia na imani yako ambayo hata hujui.
Kwa sababu watumishi baka Mungu akipwagila ndiani imani, ndiani imani, nukuleka pe pindela kulinganira hapo imani yako ambapo ngasikujimanyichi.
Ndio maana hata tatizo haliwezi kuondoka, kwa sababu unaning'inia tu.
Na ndiyo maana hata tatizo ngasali kuboka, kwa sababu tundape kunyenzela apoka pia kubyani imani ngasa kupua imani ndiki.
Wanasema uwe na imani, hawajakuambia imani ni nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu usipomwambia
Mungu nanda sikumpwagi
Tafsiri ya jambo lenyewe, ataendelea kuhangaika, ataendelea kulia.
Tafsiri jambo lye. Ngisijue ndili ya kuhangaika. Ngisijue ndili ya kuleta.
Sasa leo Yesu amenileta kwako niweze kukufunulia siri ili tuvuke ng'ambo, mimi na wewe tutoke kwenye magonjwa, tunavuka ng'ambo.
Herude leo Yesu netikuwa. Mwasa kubuye kulishini. Ili tuhombe la kui. Nepani na bwea. Tuboka pa magonzo. Tuhombe kui.
Today we are crossing over.
Tunaenda kuvuka ng'ambo.
Leo tunavuka ng'ambo, tunatoka kwenye umaskini, tunavuka ng'ambo.
Tunaenda kuvuka ng'ambo. Tunavuka kumasikini. Tuhombe kui.
Tunatoka kwenye matatizo, tunavuka ng'ambo.
Tuboka kumatatizo. Tuhombe kui.
Tunatoka kwenye kukabwa, tunavuka ng'ambo katika jina la Yesu Kristo.
Tuboka kukukabwa. Tuhombe kui. La Yesu Kristo.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Andika, imani
Andika imani mundo.
ni mtu. Andika, imani ni mtu, jina lake anaitwa Yesu.
Imani mundu. Lihina lyake akema Yesu.
Asante Yesu. Andika, imani ni mtu,
Imani mundu.
jina lake anaitwa Yesu Kristo.
Lihina lyake ankema Yesu Kristo.
Faith is a person.
Imani ni mtu.
His name is Jesus.
Jina lake ni Yesu Kristo.
Usitafute imani nyingine,
Uitafuta imani jengi.
mtafute Yesu unakuwa na imani.
Utafuta Yesu na kubali imani.
Kwa imani ambayo watu wanakuambia uwe na imani,
Imani je kupwaji bandu kuja ni imani.
maana yake wanakuambia uwe na Yesu.
Maana kupwaji kupia na Yesu.
Unapokuwa na Yesu, yeye ndo anaitwa imani.
Nakube na Yesu. Jombi ndiye ankema imani.
Kwa sababu Bible inasema imani chanzo chake ni kusikia.
Kwa sababu Biblia jipwaga. Imani chanzo chake kujogwa.
Oh my God.
Mungu wangu.
Imani chanzo chake ni kusikia.
Imani chanzo chake kujogwa.
Kusikia neno la Kristo.
Kujogwa lilobilike Kristo.
Kwa hiyo imani ni Yesu.
Kwa hiyo imani Yesu.
Imani sio hali ya hewa.
Imani nga hali ya hewa.
Imani sio maji yanayochemka.
Imani nga masiaga bela.
Imani ni Yesu.
Imani Yesu.
Ngoja nikwambie jambo moja.
Nena nakupwaga jambo.
Hata ukitaka kumpiga shetani,
Hata kama nakupaya kumpiga shetani.
usipokuwa na Yesu hauwezi kumuondoa.
Nanga sekubina Yesu. Ngaguwesi kumboa.
Kwa sababu anajua hayuko ndani yako yule anayemtisha kuliko vitu vyote.
Kwa sababu nyumanyike. Wenga sudi yako. Yo antisha kuliko ndio.
Kwa hiyo unaweza kuwa na maneno mengi,
Kwa hiyo uweza kuwa na malobi jingi.
unaweza kusomea sana uchungaji,
Uweza kusoma kweli uchungaji.
unaweza kuhubiri sana, unaweza kuomba sana mpaka ukaruka juu ya kenti na kutua chini,
Uweza kuhubiri kweli. Uweza kuloba kweli. Mpaka kuweza kuloba kuna kuomba kuna kuomba wewe kapana.
lakini bila Yesu Kristo watu hawawezi kuona matokeo.
Lakini bila Yesu Kristo bantu hawezi kuwa matokeo.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Piga Yesu makofi gasa.
Ndio maana usiniambie nimeokoka, siwezi kukuelewa.
Na ndio maana kuimbwaginde kuokoka. Ngaseweza kukuelewa.
Niambie nina Yesu anaishi ndani yangu, nitakuelewa kwa urahisi, kwa sababu kupitia huyo mabadiliko ya maisha yako yataanza.
Umbwagila mina Yesu. Yutama nkati jango. Ngisini kuelewa sura Kwa sababu kupete jeni oje. Mabadiliko ya maisha yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Imani ni Yesu ambaye kila mmoja wetu anatakiwa kuwa naye, kwa sababu Biblia inasema bila imani mimi na wewe hatuwezi kumpendeza Mungu.
Imani Yesu. Ambaye kila mtu yuma kubidi nako. Kwa sababu Biblia jipwaga bila imani nena gwe hapa ngatuwezi kumpendeza Mungu.
Bila imani mimi na wewe hatuwezi kumsogelea Mungu.
Bila imani nepa nena gwe hapa ngatuwezi kuhegale Mungu.
Bila imani mimi na wewe hatuwezi kumtolea Mungu.
Bila imani nena gwe hapa ngatuwezi kumboke Mungu.
Bila imani mimi na wewe hatuwezi kuolewa.
Bila imani nena gwe hapa ngatuwezi kutoguleka.
Bila imani mimi na wewe hatuwezi kufanya biashara.
Bila imani nena gwe hapa ngatuwezi kuenga biashara.
Hatuwezi.
Ngatuwezi.
Unamhitaji Yesu, unahitaji imani,
Uhitaji Yesu, uhitaji imani, uhitaji imani.
unahitaji imani. Pointi ya pili, andika: imani
Pointi ya pili, andika imani
ni pesa ya kiroho.
hela jikiroho.
Imani ni fedha ya kiroho.
Imani hela jikiroho.
Faith is a heaven currency.
Imani ni pesa ya kiroho, sarafu jikiroho.
Ni sarafu ya kiroho. Is a heaven currency.
Sarafu jikiroho
Ndiyo imani
ndije ni imani
ambayo ina uwezo pekee wa kununua bidhaa katika ulimwengu wa roho kuleta ulimwengu wa mwili.
ambayo jiwesa katika jaki ukulomba bidhaa katika ulimwengu wa roho kuleta ulimwengu kubayega.
Imani ni fedha ya kiroho
Imani hela jikiroho ambayo jiweza jibini uwezo kipekee ukulomba bidhaa katika ulimwengu wa roho
ambayo ina uwezo wa kipekee wa kununua bidhaa katika ulimwengu wa roho kwenye duka linaloitwa neema
muliduka yalike maneema nukuleta katika ulimwengu wa uyega nagwe hapo kuweza kuhekaliwa.
na kuleta ile bidhaa kwenye ulimwengu wa mwili na wewe ukafurahia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna hela yoyote nyingine
Ngahela joka pijei
nje ya jina la Yesu, nje ya imani yenye uwezo kununua bidhaa
kunza jalinalika Yesu kunza imani yejiwe kulomba bidhaa yuponyaji, bidhaa jikuhogulewa, bidhaa jikubarikiwa kwenye ulimwengu wa roho kunza nilialika Yesu ngakuba.
ya uponyaji, bidhaa ya kufunguliwa, bidhaa ya kubarikiwa kwenye ulimwengu wa roho nje na jina la Yesu hakuna. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So ukiwa na imani, it means una pesa ya kiroho.
Kwa hiyo nagubini imani ina maana gubina hela jikiroho.
Ukiwa na imani juu ya Bwana wetu Yesu Kristo,
Nagubini imani juu ya Bwana Yesu Kristo.
ukiwa na imani juu ya kazi iliyokamilika msalabani,
Kama nagubini imani ya kasi ya kanisa msalaba,
ukaamini kwamba huyu Yesu ninayemtumikia
ngisikuamini kwamba Yesu nimtumikia.
alizaliwa kimaajabu, alikufa kimaajabu, akafufuka kimaajabu kwa ajili yangu mimi, maana yake una sarafu ya kiroho.
Yesu aliwasa maajabu, yowasa maajabu, yoyokasa maajabu kwa ajili yangu nepana. Maana gubina sarafu jikiroho aje sarafu ya gubinaje hekujenda maombi uyajileka kumsumba yako, hekujenda ku biashara wajileka kusumba yako ujenda najo kwenda kushinda kupwa.
Sasa ile sarafu tukiwa nayo, unapoenda kwenye maombi usiiache chumbani kwako. Unapoenda kwenye biashara usiiache chumbani kwako, unaenda nayo. Bible inasema, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bible inasema pale moyo wa mtu ulipo ndipo na hazina yake ilipo.
Biblia jibwaga pagubimwajiguka mundu na akiba yake jidipalibana.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana siwezi kuamini
Na ndio maana ngasema kuamini
ya kwamba ukisikia ile neno na kuliamini
kwamba nakuja kulindilobele nikuamini
kuna mtu atakula hela zako za mshahara.
kwamba muntu sikulaila kunsala nenga seweza kuguhamini kwa sababu nakubili imani ngatani
Mimi siwezi kukuamini, kwa sababu ukiwa na hii imani, kila mapepo yanafungasha virago, yanaondoka kwenye familia yako, yanaondoka kwenye akaunti yako.
kila mapepo katenda kuboka lilabu yako kigatenda kuboka mfamilia yako gaboka mu akaunti yako gatenda kutila.
Yaani kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunatakiwa kuamini.
Tutakiwa kuamini.
Tunatakiwa kuamini.
Tutakiwa kuamini.
Na nilishawaambia hii sio dini.
Na nupwaje jengenu ngadine jenze ngadine ebu ikapamba ni mfumo wa dini ngakuboni matokeo.
Hii sio dini. Ukija hapa kwa mfumo wa dini hautaona matokeo. Hii sio dini.
Jenu ngadine wokovu ngadini fulani wokovu ngadini fulani.
Wokovu sio dini fulani. Wokovu sio dini fulani. It is all about Jesus.
Hii ni kwa yote kwa ajili ya Kristo, yote kwa ajili ya Kristo, sio kwa ajili ya dini.
All about Jesus. Sio kwa ajili ya dini. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na kutabiria kwa jina la Yesu, wewe unayenisikiliza hapa, maisha yako yaanze kubadilika kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo.
Ndabiri kulinalika Yesu wewe munyogwa na kila maisha yako kuanza kubadilika kuanza leo na kujina la Yesu Kristo.
Na hapa ninapohubiri wabaya wako wananisikia.
Napamba yehumbira abaye bakwenda kujugwana
Mapepo yaliyokuzingira yani.
mapepo yakukuzingira kaenda kujugwana.
Na hiyo ndio neema tuliyopewa watumishi.
Ndije ni neema jipeki watumishi baka Mungu, ndije ni neema jatupeki
Hiyo ndio neema tuliyopewa. Wanasikia.
atenda kujugwa
Tumbo lako lisilozaa linasikia.
litumbula kulangali kupapa atenda kujugwa magolu gagabina gatenda kujugwa
Miguu inayouma inasikia. Inasikia hii sauti.
gajogwa je sauti.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuonea shauku ya Bwana
Nikubone hamu jeka Bwana
ya kwamba ukiamini mchana wa leo
kwamba naguhamini mchana gwa lelemu kuli jambo legupete
kwenye lile jambo unalopitia, Bwana Yesu anakuvusha ng'ambo.
Yesu juguhombesa kujenda kuli
Mimi sijui unapitia nini.
ninga semanchi gwegupeteki
Hata ukiniangalia kwa uso wa unyonge,
hata kama nakuninga liko usugunyonge, hata kama nakujengea huruma pamba, mimi sijui Nini?
hata ukitia huruma, I don't know what you are passing through, But Jesus knows your heart.
Lakini Yesu anafahamu moyo wako.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu akubariki mwanangu, umevaa miwani leo. Barikiwe sana. Yes, amekuwa binti tayari.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amekuwa binti, si yule pale. Sasa hivi naruhusu tu uchumbiwe mwanangu. Na hili neno liwe la kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Na hiyo nimeipitisha kwa jina la Yesu Kristo.
Na leo ngepe nilipesi kulinaleka Yesu Kristo.
Niko hapa naona Roho Mtakatifu ananipeleka tu kwake. Haleluya.
Ndipo amba mwana Roho Mtakatifu jimbeleka pe kwake.
Hivyo ndivyo unapewa package yako.
Ndipo nibakupekie package yako.
Amenifurahisha kwa sababu amejiposition sasa.
Ene ni kiu kabisa maana jibei nafasi yake.
Unajua kuna watu wanamsumbua apostle, baba nataka kuolewa, nataka kuolewa.
Bandu ampeke akumbu aposto nembala kutoguleka nembala kutoguleka.
Ukimwangalia hivi bado hataki kuolewa.
Nakundingi najokona.
Ndio huyu nitafunga na kuomba, nitafunga njaa.
Aje nilikusingoba nukuloba kabisa kabisa.
Nataka kuolewa, nataka kuolewa.
Mbala kutoguleka, mbala kutoguleka.
Lakini bado kila anapokuja kanisani amejifunga makanda.
Lakini ndiko kanisa jikongi matengo.
Mara amepachika huko.
Mara juliyeki tena.
Sasa mwanangu, hebu njoo kwanza mbele.
Inuko mwana bwa.
Piga Yesu makofi.
Wewe wika kulongo pekela Yesu mako.
Unajua kuna miujiza mingine inatokea hivi.
Pekela Yesu mako.
Ya. Jamani, ana imani, hana imani.
Imani.
Hata leso ya mchungaji ikianguka sasa anaweza kuokota, si ndio?
Ndio.
Mchumba atamuona kweli.
Unamuhitaji, unamuhitaji Yesu, unamuhitaji, unamuhitaji Yesu.
Haleluya.
Yesu ndiyo kila kitu, unamuhitaji Yesu. Yesu ndiyo mambo yote, unamuhitaji Yesu. Ah. Unamuhitaji, unamuhitaji Yesu, unamuhitaji wewe, unamuhitaji Yesu. Yesu ndiyo kila kitu, unamuhitaji Yesu. Yesu ndiyo mambo yote, unamuhitaji Yesu.